Anasema pale mwisho akimaliza, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu tunayemtumikia ni moto, tena moto ulao. Ndio unaona wale vijana walipotupwa motoni hawakuangalia uzito wa moto, waliangalia uzito wa Mungu wanayemtumikia. Wakasema sawa, sisi tunajua Mungu tunayemtumikia, hatutainamia sanamu ile, yamaanisha hatutatetemeshwa na masanamu zako. Hata kama watu watainama, sisi tutabaki tumesimama, maana tunamjua Mungu ni Mungu ambaye ni moto zaidi ya moto mliounda. Yeye ni moto ulao, atakula hizo mioto zenu. Tutatupwa kama tumefungwa, tukifika ndani tutafunguliwa. Tutatupwa kama tumefungwa mikono, tukiingia tutafunguliwa na Jehova. Tutatupwa tumefungwa miguu yetu, lakini ndani ya moto tunajua atatufungua. Mtu wa nne ataonekana ndani ya moto, ataonekana, maana yeye ni moto zaidi ya moto tunaojua. Yeye ni moto ulao. Natangaza Jehova, moto ulao mahali hapa, asimame na maisha yako, asimame na ndoa yako, asimame na watoto wako. Mwezi wa tatu, pokea kibali cha moto, moto ulao, pokea kibali cha moto, moto ulao. Oh, haleluya! Hatutatetemeka katika kizazi tunachoishi ndani. Kama tumetetemeshwa imetosha. Leo tunatangaza tuna Mungu ambaye tunapokea ufalme wake, na sisi hatutatetemeka na vitu vyao. Wachawi wametesa maisha yetu kwa muda mrefu, wakitutetemesha na uchawi wao. Leo tuna Jehova na ufalme usiotetemeshwa. Hatutaogopa uchawi wao, tutaenda mbele zao tukisema, Bwana Jehova, nyamazisha hao wachawi. Mwezi wa tatu huu Bwana anyamazishe kila nguvu za moto zinazokuwa nazo. Walisema umekuja mji huu hautarejea na chochote. Tuna imani hatutoki mji huu mikono mitupu, tutatoka hapa tukiwa na vitu vyetu. Hii ni mwaka ambaye Bwana ametupatia, hatutatoka hapa na laana zao, hati tutarudi kama tumeisha. Sisi tunarudi na vitu tukiwa navyo. Bwana anaenda pamoja na sisi. Hey, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokuwa na wao wiki hii naliwaambia, nikiwa mtoto mdogo nilijenga misokoro misokoro misokoro, nikiunda ghorofa la masokoro. Siku ingine niliunda mpaka ikanipita ikawa ndefu hivi. Ni kwa ishara nilikuwa na imani, siku za uzee wangu nitakuwa na ghorofa langu. Nilikuwa na imani nitajenga nyumba ya ghorofa. Haijalishi kama ninaelekea kuwa mzee, ninajua jambo moja, ile imani nilikuwa naye kama mtoto na maono nilikuwa naye kama mtoto, siku zinakuja nitajenga ghorofa langu, nitakaa kwa ghorofa langu, nitaishi kwa ghorofa langu, maana Bwana yupo na mimi na maono yatatimia na imani niliyo nayo. Nasema Bwana asifiwe. Enyewe sio nimefika posta, nimepanda ghorofa. Nini kinamshinda Mungu? Kwa watu ambao wanaweza sema wana ghorofa Nairobi, posta wanayao, hata kama ni moja, wanapanda stairs, wakienda juu, maono yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kinachomshinda Jehova. Hata wewe utapanda ghorofa, utakuwa na nyumba yako, utakuwa na boma lako, utakuwa na jamii yako. Bwana atakutetea kwa mwezi huu wa tatu, kwa tarehe 3. Bwana aende pamoja na wewe. Pokea nguvu za moto na taifa lako libarikiwe. Pokea moyo usiotingizika wala kutetemeka. Pokea kwa jina la Jehova. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokuwa na wao Tumaini, tulikumbushana hivi. Wakati Maadha alikuwa anamalizana na kibiriti, hii kibiriti hii, alikuwa anatupa hiyo kitu kibiriti huko, alafu sisi tunakutana na hiyo kibiriti imetupwa pale, tunachukua tunafunga uzi ndefu, alafu naambia mwingine aenda kwa barabara pale, na unabaki huko.
Halo, unanisikia? Eh, nakusikia. Tulifanya sana huo ujinga, na kwa macho ya watu ilikuwa ni ujinga, hao watoto wanafanya nini hiyo upuzi? Lakini kwa muda usiokuwa mrefu, siku hizi kila mtu ana rununu yake, hata kama ni kadogo ka kumulika mwizi, anaweza ongea na mtu akiwa mbali. Siku za utoto ilionekana ni utoto, lakini tulikuwa na imani, siku za uzeeni itatimia, nitakuwa na simu yangu, nitakuwa na rununu yangu, nitaongea kwa simu yangu. Ilionekana ni ujinga siku zile, lakini leo ni ukweli, kila mtu ana simu yake. Oh, haleluya! Nini namshinda Mungu? Izidi kuwa watu walio na imani ya kwamba kesho si kama leo yako, na kesho inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko leo yako. Kama alinilete leo, hata kesho atanifikisha. Kama alinilete leo, hata kesho atanifaulisha. Kama alinilete leo, kesho nitakuwa na nyumba yangu. Kama alinilete leo, kesho nitakuwa na gari langu. Kama